Ya kusomesha watoto wetu, ya kushughulikia kina mama wetu. That is the agenda that will change and will determine the outcome of the election on the 8th of August this year.
And in what appears to be a classic case of taking a bull by its horns, Mumias East Member of Parliament Benjamin Washiali took NASA presidential candidate Raila Odinga head-on when he demanded that just as he continues tearing into Jubilee on matters corruption, he come clean on what led to the collapse of Mumias Sugar Company. Odinga, who was present, dismissed Washiali by saying he is clean and matters surrounding Mumias are an open secret. Leaders who accompanied Odinga, among them NASA chief campaigner Musalia Mudavadi, James Orengo and Wycliffe Oparanya, called upon Western Kenya residents to give NASA a block vote in August.
Former Prime Minister, umejulikana kama mtu ule anatambua maneno ya corruption. Mimi nataka nikutie moyo uendelee namna hiyo. Mimi nataka tu niongezee kidogo kwa kusema kwamba huwezi kuwa unasema corruption ile iko kwa nyumba ingine na unakubali ile corruption iko kwa nyumba yako. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani na hiyo hatutakubali.
Rafiki yangu Bwana Washiali ameniambia nitoe kwanza ile boriti iko kwa macho yangu ndio niangalie vizuri. Nataka kuambia mimi macho yangu iko sawa sawa kabisa. Hakuna chochote. Tunaona vizuri zaidi. Wakenya, nataka kama yeye hajui ajue kwamba Wakenya wana sababu. Pili, Wakenya wana nia. Tatu, Wakenya wana uwezo wa kutoa serikali dhalimu ya Jubilee na kupeleka nyumbani. Hapana leta siasa ya Mumias hapa.
Hatutaki siasa mbovu ama siasa duni. Na ndio kwa sababu nimesimama hapa nikiwa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga kusema Kenya is greater than all of us, and it is our unity of purpose that will bring improved livelihood to the people of Kenya.
Nataka nimwambie hapa tarehe 8 mwezi wa 8 mimi nitakuwa kwa ballot paper. Msiwe na tisho yoyote. Hiyo ni siasa, na mnajua ule analeta siasa, anaogopa kura, anafikiria akienda kwa Senate ndio tuko na kura huko.
Mimi ndio senior counsel. Mimi najua. Kama Uhuru alipelekwa Hague na bado amekuwa president. Sasa hii summons hii inaweza kukataza mtu kwenda.
Tarehe 8 vile Mheshimiwa James Orengo amesema,